Hey everybody, welcome to today's episode of My Own Story. I am your host, Joyce Nyaga. Our guest on today's show is a 26-year-old single mom of three who was left by her parents in the hands of an old, blind maternal grandma at the age of 2. She'll be telling us also how and why she later ended up in the hands of an aunt whose hands she says life became even harder. She will also be telling us how she ended up dropping out of school, to how she got married and later became a single mom. Wanja has such a touching story. Let's listen in. Sasa Wanja, habari ya leo?
Poa. Nzuri.
Haya, sasa tupatie introduction yako, utuambie unaitwa nani, unatoka wapi, uko na miaka ngapi?
Kwa majina naitwa Nancy Wanja. Niko na miaka 25. Niko na watoto watatu. Nimezaliwa huko Embu, lakini saa hii naishi huku Tharaka Nithi County.
Kwani unaishi Tharaka Nithi County?
Nilikuwa mama yangu alikuwa ameolewa huko Embu, then wakaachana na baba yangu. Sasa vile waliachana na baba yangu akatuacha huko kwa baba yetu. Baba yetu sasa akatuleta huku Chuka. Sasa vile alituleta, sasa tukaanza kukaa na shosho yetu.
Oh. Sasa tuambie story yako ili imeanzia wapi?
Sasa shosho vile tuliletwa huku kwa shosho yangu, tukaacha tumetupwa hapo kwa barabara na baba yetu.
Na nani?
Na akapanda gari akaenda.
Oh, wakati mama yenu waliachana na babako, akawaacha kwa baba yako, mlikuwa mnatoshana aje?
Sasa akatuacha kwa baba yetu. Tulikuwa wadogo, nilikuwa around 2 years.
Na nilikuwa na brother yako ama sister yako?
Na brother yangu.
Na yeye alikuwa
Yeye alikuwa around 3 years hapo.
ndiye mkubwa.
Ndiye mkubwa kunishinda.
Oh, so mama yako alikosana akatoka akarudi kwao.
Na akaenda, sijui alienda wapi mimi.
So baba yenu akawaleta.
Sasa baba yetu akatuleta huko nyumbani. Ile alituleta aliacha ametutupa kwa barabara.
Wapi?
Pale kwa kanisa hapo huku Chuka sasa hapo mahali kwa barabara.
Oh, karibu na nyumbani kwenye mamako ametoka akawaweka hapo. Halafu akawaambia nini?
Akatuambia tukae hapo, atatuletea mkate. Then akaenda.
So mkamgoja hapo.
Sasa tukakaa hapo. Sasa shosho yetu akiwa ametoka kwa kanisa akatuona. Sasa vile alituona ndiye alisema hao watoto ni wa mtoto wake. Then sasa akaenda na sisi nyumbani. Tukaenda tukakaa na yeye, tukakaa na yeye. Sasa hakuwa anaona vizuri. Tukakaa na yeye, then akapotea macho kabisa.
Saa ile mnakaa na yeye, mama yenu hayuko.
Hayuko.
Alipotoka kwa babako hajulikani alienda wapi.
Hajulikani alienda wapi. Sasa tukakaa huko na shosho akapotea macho. Tukaendelea kukaa na yeye. Sasa ndio anko zangu sasa walijadiliana, kukasemekana sasa tutagawanwa. Mmoja aende kwa anko mwingine, huyo mwingine aende kwa anko mwingine.
Oh, venye shushu sasa amepotea macho hawezi kuwapikia.
Sasa nilikuanga na sistangu mkubwa. Ndio sasa hata yeye alitokea class 6 akaenda kuajiriwa hivi.
Alikuwa anakaa wapi?
Alikuwa anakaa na shosho.
Oh, kuna sister yako mkubwa alikuwa ameachwa na mama yako nyumbani kwa shushu.
Nyumbani.
Ndio mama yako akaolewa Embu sasa alafu.
Sasa vile aliona venye tunateseka sasa akatoka shule akaenda kuajiriwa. Sasa venye alienda kuajiriwa, tukiwa huko tu kwa maanko zangu alikuwa anatusaidia. Alikuwa anatuma pesa tununuliwe kama ni viatu ya shule.
Sasa wewe ulipelekwa kwa auntie ama kwa anko mmoja? Na brother yako akapewa anko mwingine.
Nilipelekwa kwa anko mmoja, kwa anko mwingine. Sasa tukaanza kukaa huko, sistangu akitusaidia. Sasa ilifika wakati tukawa sasa anatuma pesa atununuliwe kenye amesema. Nikaanza kuteseka sasa. Mimi niliteswa
Ukiwa hapo kwa auntie yako maisha ilikuwa aje?
Ilikuwanga mbaya sana. Juu niliteseka sana nikiwa class 3 ndio nilianza kubeba mitungi. Then nikakuliwa na ngage, nikakuliwa na njiga sana.
Jiggers.
Zikanikula sana.
Hamkuwa mnavaa viatu?
Hatukuwa tunavaa viatu. Huyo anko alikuwanga mzuri, lakini huyo bibi alikuwa ameoa, alikuwanga mbaya sana. Huyo anko akininunulia viatu anasema hiyo viatu haiwezi kunitoshea. Anapea msichana wake. Then tukaendelea hivyo.
Unasoma?
Nilikuwa nasoma. Nasoma lakini shule nilikuwa naenda mpaka na mtoto ananibebesha mpaka mtoto wake mdogo.
Anakubebesha mtoto anasoma huko bado?
Naenda naye shule.
Huyo mtoto?
Hakuwa anasoma.
Unaenda na mtoto shule?
Naenda na mtoto shule.
Darasani?
Shule ni saa 3, saa 4 hapo ndio naenda shule. Nikateseka sana mpaka kulala nje, nilikuwa nalala nje.
Hebu nikuulize, ukienda shule na mtoto wake na huyo mtoto si eti anasoma, unaenda kukaa naye wapi?
Nilikuwa naenda tu nakaa na yeye huko kwa class.
Kwa class? Na teacher anasema nini?
Mwalimu hata alikuwa amezoea sasa, hakuwa ananiuliza. Juu sasa utachapwa, waliongea mpaka wakanyamaza.
Hata waiti mzazi wamuulize.
Ukikataa kuenda na yeye usiende, unakosa kuenda shule ama unachapwa. Sasa mimi nikakaa hivyo. Ikafika mahali sasa hata chakula unapata ni shida.
Hakupei?
Unapewa chakula lakini kichapo unachapwa kabisa. Na kubeba lunch hakuna kubeba.
Alikuwa na watoto huyo anti yako?
Alikuwa na watoto.
Wakubwa ama wadogo?
Watoto wake walikuwa wakubwa kunishinda.
Wanasoma? Shule moja na wewe?
Walikuwa wanasoma shule moja na mimi.
Na sasa wewe na wao hawaendi na mtoto, wewe ndio unabeba mtoto shule.
Mimi ndio nilikuwa nabeba mtoto
Unaenda unakaa naye kwa class.
kwa class. Kama ni hizo njiga sana ananitoa na kisu. Alikuwa ananitoa na kisu. Sasa nikateseka sana. Nikakaa huko kwake. Sasa nikiwa class 3 hapo ndio nilianza kusikia, unajua tulikuwa tunaambiwa mama yetu alikufa kitambo. Ndio maana huyo mama
Nani alikuwa anawaambia? Huyo anti.
ndiye alikuwa ananiambia mama yangu alikufa kitambo. Sasa nikiwa class 3 ndio nilisikia sistangu akiwa amekuja huku akatuambia alisikia kuna mahali alisikia
Yule sister yako mwenye alienda kuandikwa.
akakuja akaniambia, akatuambia ati kuna mahali alisikia ati mama yetu amepatikana huko Nairobi. Sasa kukaa ndio nilisikia anti yangu amepiga simu huku nyumbani akasema mama yangu anti mwingine anakuja anakaa huko mbele.
Anti mwingine.
Akapiga simu akasema mama yangu amepatikana. Sasa kukasemekana, wakasema wakaongea huko na sistangu, kukasemekana venye watatuma pesa aendewe. Sasa anti yangu alimuendea, alienda wakamtafuta na wakampata. Sasa akakuja nyumbani.
Akikuja mko na kama miaka ngapi?
Akikuja nilikuwanga class 4. Nilikuwanga class 4. Sasa vile alikunja,
Na aliacha mkiwa hamjaingia shule.
aliacha tukiwa wadogo sana. Nilikuwa hata si miaka 2, ilikuwanga kitu mwaka mmoja hivi na kitu. Sasa akakuta vile alikunja kuingia nyumbani hiyo siku, kesho yake tulifukuzwa.
Mkafukuzwa na nani?
Huyo anti akatufukuza.
Anti.
Mimi nikafukuzwa na huyo anti, nikaambiwa nirudi kwetu. Na brother yangu akaambiwa arudi kwa mama yake, mama yake amekunja. Sasa mama yangu hakuwa na kitu ya kutupea. Juu alikuwa amekunja, alikuwa anakaa hivyo, yani alikuwanga na shida kubwa sana juu alikuwanga na watoto wawili.
Alikuwa na shida. Oh, alikuja na watoto wengine sasa wawili.
Wawili. Sasa vile alikunja, tukaanza kukula shinda sana, anaenda kwa watu, anaenda kibarua, baada ya kupewa pesa anapewa nini hii mobea soga. Sasa vile niliona venye anateseka, mimi vile tunateseka mpaka kulala tunalala njaa saa ingine. Mimi nikatoka shule nikatoroka nikaenda.
Ulitoroka aje? Ukaamua hutasoma tena.
Nikaamua sasa sitasoma tena juu hata school fees ni shinda, chakula ni shinda, hata hubebi lunch, saa ingine supper hakuna.
Na mama yenu wakati alikuja baada ya kukaa miaka mingi bila nyinyi,
Alikuja mkampokelea aje?
Vile alikuja, sisi tulimpokea kama mama yetu.
Mlifurahi juu mlipata mnafikiria alikufa.
Tulifurahi juu tulikuwa tunaambiwa alikufa kitambo.
Mm.
Sasa tukampokea kama mama yetu, tukaanza tu kukaa na yeye.
Mhm.
Sasa hii ilifika mahali sasa tukaona tunakula shinda. Mi nikaona tumekula shinda sana, mi nikasema wacha niende.
Mm.
Ndio nilitoroka shule nikiwa class 6 nikaenda. Nikaenda kwa huko kwa sistangu alikuwa ameolewa.
Mm.
Nikaenda kwake nikakaa. Nikakaa around 6 years, 6 months.
Mm.
Then nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikaenda nikaajiriwa. Nikarudi huko kwa sistangu tena nikaenda akanitafutia kazi Voi. Nikaenda
Voi. Mhm. Kazi ya nyumba.
nikaenda nikafanya mwezi mmoja, nikarudi nyumbani tena.
Mhm.
Kurudi nyumbani sasa ndio nikaolewa.
Kwa nini kule ulirudi?
Nikarudi tu ni unajua sasa hata sikuwa najua kufanya kazi vizuri, nilikuwanga mdogo bado.
Ulikuwa bado mdogo. Mm.
Sasa nikarudi nyumbani. Yeah.
Mlienda na nani Voi?
Nilikuwa nimepelekwa, huyo sistangu hapo neighbor yake kuna ndiye aliniconnect huko, kuna mtu wao ana kurudi ni kulipiwa tu, nilipiwa nikapelekwa, then nikapandishwa gari nikakuja huku.
Oh, ndiye alikupeleka. Na kurudi ulirudi na nani? Basi. Mm. Oh. Mhm.
Sasa nikakuja nyumbani nikakaa, then sasa nikaenda Embu.
Umekaa nyumbani sana baada ya kutoka Voi?
Nyumbani sikukaa sana.
Mm.
Nilikaa nyumbani then nikaenda Embu.
Mm. Embu umeenda kwa nani?
Embu sasa nikaenda kwa huyo sistangu juu nikitoka huko nilipata na yeye ametoka huko kwake, ameenda sasa, ameenda kujiweka huko Embu.
Oh, mwenye ulikuwa unakaa kwake akiwa ameolewa, ulipata sasa ametoka kwa bwanake. Sasa ameenda Embu kutafuta vibarua.
Ameenda huko Embu sasa kutafuta vibarua.
So umeenda huko Embu kukaa na yeye.
Sasa nikaenda huko kwake.
Mm.
Kuenda huko kwake na yeye unajua bado ako na shinda, ako na watoto wanne.
Mm.
Sasa ako nao.
Ako nao huko Embu. Mhm.
Sasa tukaanza kukaa na yeye, then akanitafutia kazi ya hoteli.
Mhm.
Nikaanza kufanya kazi ya hoteli. Sasa kufanya fanya kazi ya hoteli hapo sasa ndio tukapatana na huyo sasa baba ya watoto wangu. Na yeye sasa tukakaa na yeye for 9 years. Tumekaa na yeye for 9 years.
Mkiwa mmeoana. Mm.
Lakini ile mateso nilikuwa napitia nilikuwa mingi sana.
Ulikuwa mdogo ukipatana na yeye?
Nilikuwanga mdogo sana.
Ulikuwa na miaka ngapi ukipata mtoto wa kwanza na yeye?
Nilikuwanga na 16 hapo 16.
Kwa hivyo uliolewa na miaka 16. Mhm.
Nikakaa na yeye, tukakaa, then
Kwao ni huko Embu ama mlikuwa mnakaa na yeye wapi?
alikuwa acha tuseme ni Born Town juu kwao mahali anaishi ni kaploti tu, mama yake aliachiwa na mtu tu, venye mtu anaachiangwa ploti tu hiyo na mtu anaenda.
Mm. Mm.
Alikuwa mnakaa hapo. Sasa kuna nyumba zimejengwa hapo, tulikuwa tumepewa nyumba moja hapo.
Mm. Mhm.
Sasa nikakaa kaa huko kwao, nikaona ile madharau wananifanyia, anachukua chakula anamwaga, hakuna kununua chakula.
Nani mzee? Uko na watoto saa hii anafanya hivyo?
Nikiwa na mtoto mmoja, nikiwa na huyo mkubwa peke yake, hakuwa na madharau.
Mm. Alizaliwa mwaka gani mkubwa?
Alizaliwa 2013 mwezi wa 7.
Mhm.
Sasa
Ukiwa na huyo mmoja?
nikiwa na huyo mmoja hakuwa na madharau.
Mm.
Sasa vile nilipata huyo mtoto wa pili
Wa pili ulipata mwaka gani?
hiyo 2014 mwezi wa 10.
Kwa hivyo wameachana na mwaka. Mhm.
Sasa vile nilipata huyo mtoto wa pili ndio alianza madharau. Napata anachukua chakula anamwaga. Tunakosana, naenda nakodisha nyumba. Nikikodisha nyumba ananifuata.
Madharau alikuwa anafanya ni kumwaga chakula tu, alikuwa anakuchapa?
Ni kumwaga chakula na kunitandika sana.
Mhm.
Sasa nikaenda nikamripoti. Sasa kumripoti nikaambiwa na huyo chifu wa huko juu anamjua na anajua venye anafanyanga juu alikuwanga na bibi mwingine bado alikuwa anamfanya hivyo.
Mm.
Nikaambiwa, huyo chifu akaniambia baada Ya kukaa na huyo mtu, nitoke huko kwake niende nitafute nyumba nikodishe. Nikaendelea kukaa huko kwake. Sasa nilikunja nikagonjeka sana ugonjwa wa baridi juu nilikuwa nafanya hivi vibarua za kufua nguo.
Ukiwa kwake?
Nikagonjeka.
Na ukiwa na saa hiyo ni ukiwa na watoto wawili.
Nikagonjeka ugonjwa wa baridi. Nikawa sasa hata miguu siwezi kutembea. Wakaniachilia na wakaniachilia, yani akaniachilia kabisa. Wakachukua vitu mpaka wakaweka kwa nyumba ya mama yake.
Vitu zako za nyumba.
Viti, Wakachukua viti, akachukua mpaka vitu za kupikia. Kaeka kwa nyumba ya mama yake, kuna nyumba extra hapo. Yani wakafunga. Sasa tukakaa huko tu na watoto hawakuwa wanakula. Wakamaliza wiki moja bila kukula.
Mnalala kwa nyumba lakini haina vitu.
Haina vitu. Tulikuwa tumetandika.
Yeye yako.
Yeye anakuja anatuangalia anasema niko na pesa na nimetoka kibarua na siwezi kuwapea. Then anatoka anaenda. Akienda hakuji kulala huko. Tukakaa huko sasa, mama mwingine hapo rafiki yangu tulikuwa tumetengeneza chama na yeye ya Wameru. Ndiye alikunja sasa kuniangalia juu hiyo siku sikuenda chama. Sasa kukunja kuniangalia akapata akaambiwa, akawakuta hapo huyo bwanangu na mama yake na hao sister yake, hao masista zake. Akawauliza kwani mama Mukami ako wapi? Akaambiwa huyo alienda kibarua. Sasa kukakaa akasikia, akaona niko huko kwa nyumba namsikia.
Saa hiyo uko hapo unamsikia.
Mimi venye nilimsikia akiongea nikaitana. Ile niliitana sasa ndiye alisikia, akawauliza ulikuwa mnanidanganya mama Mukami yuko na nasikia akiitana huko kwa nyumba. Sasa vile alikunja kuniangalia akapata ni mimi siwezi kuamka hapo. Akaita watoto, akaona hata wao hawezi kutembea. Unajua alikuwa amekaa njaa sana.
Na walikuwa wameshaanza kutembea saa hiyo?
Walikuwa wameanza kutembea. Lakini njaa, unajua ukiwa na njaa huwezi kutembea.
Walikuwa na njaa ikawazidia sana.
Sasa enye aliwaangalia akaenda sasa, akatoka, ni kutoka tu alitoka kwa nyumba akaenda akaambia hao watu wa chama, akawaambia amekunja na ameniona, lakini mahali niko siko mahali pazuri hata watoto. Sasa ndio walikunja wote. Vile walikunja wote, hata chifu akasikia hiyo bununu.
Fununu.
Then wakakunja na chifu na hao watu wa hao wa Meru. Sasa vile walikunja wakapata vile niko mimi, nikawaeleza venye kuko. Wakauliza huyo mama ya huyo bwana yangu, kwa nini umeachilia huyu mama, huwezi mpaka kupea watoto chakula.
Mother-in-law.
Mimi nikamwambia hata wakienda na huko wanatusi yangu wanaambiwa rudi kwao. Sasa ndio walinichukua wao wenyewe wakaenda wakanikodishia nyumba. Kunikodishia nyumba mimi nikakaa hapo, nikakaa,
Unasikia mwili aje saa hiyo?
wakaenda wakanikodishia nyumba. Then wakaenda chemist nikanunuliwa dawa. Kununuliwa dawa sasa wakaanza kuniangalianga mmoja wakaacha wamenipikia. Then sasa kila siku kuna mtu anajitolea anakuja na anatutengenezea kitu ya kukula.
Saa hiyo bwanako amekutafuta, ulipelekwa wapi?
Hakunitafuta. Si alisikia sasa na akasikia chifu anamtafuta akatoroka.
Hajui uko wapi? Akatoroka.
Then sasa tukaanza kukaa huko na watoto wangu. Kukaa hata mama yake ashughuliki.
Na mama yake hata ashughuliki kuuliza mko wapi?
Si nikikunjiwa walikuwa hapo.
Na umepelekwa mbali?
Sikupelekwa mbali, nilikodishiwa nyumba hapo Ngerish.
Okay, karibu.
Hapo karibu tu na kwao. Sasa chifu akasema nikae hapo. Lakini akisikia kabisa amemaliza hiyo atarudi, lakini asirudi na hiyo madharau alikuwa nayo. Sasa mimi nikaenda nikakaa hapo na watoto wangu one week after one week nilikuwa sawa. Nikaanza sasa nikakaa hapo, wakanilipia nyumba mwezi wa kwanza. Wa pili sasa nikaanza wao wenyewe wakaanza kunitafutia vibarua, akisikia kibarua ya kufua nguo naenda, hata ya kulima naenda.
Uko strong saa hiyo.
Sasa nikakaa, akarudi tena.
Mzee
Akakunja, akaenda kwa chief.
aliwatafuta.
Akaenda kwa chief, akamwambia njoo alikuwa anasikia anatafutwa, Akamwambia yeye amerudi na hakuwa na shinda, mama yake ndiye anakuanga na shinda.
Mhm.
Sasa then akarudi huko, sasa tukatoka huko kwao, akasema tusirudi huko kwao, tukae huko kwa hiyo nyumba ataendelea kulipa.
Mm. Mm.
Sasa kukaa kwa hiyo nyumba sasa tena akaanza madharau. Anaenda anakunywa, sijui anakunywa bangi, anakuja anamwaga chakula. Na mpaka kukonjolea na hiyo ingine
Anakojolea chakula?
mpaka chai anachukua anamwaga kabisa. Watoto wanalala hivyo na hata hajui hiyo chakula ilitoka wapi.
Hadi hiyo ingine ni gani?
Mpaka hiyo kupupua anaona, alikuwa anapupua huko kwa sufuria.
Anapupu kwa sufuria?
Anapupulia chakula, mimi sijui hivyo tu.
Kwa nini? Mhm.
Aya. Mimi nikakaa na yeye nikaona huyu nikaona kabisa siwezi kukaa na yeye.
Mm.
Then nikahama nikaenda kwa works. Ndio nilienda kwa Ministry of Works nikauliza nyumba.
Oh, kuna nyumba zinakodishwa huko, so ukatafuta nyumba mahali.
Kuna lakini cheap sana, ni kama kupewa.
Mm.
Juu ni ya room mbili na unalipa 400.
Mm.
Then nikaenda huko kwa works. Nikaomba nyumba nikapewa. Vile nilipewa nikaendelea kukaa huko na watoto wangu. Hali nilikuwa napata tu vibarua hiyo tu ya kufua ndio nilikuwa nafanya na ya kulima bado ikipatikana.
Mm.
Sasa nikakaa huko nikitafutia watoto wangu. Then akarudi huko tena.
Akakuja huko, alijua mko huko, aliwatafuta ama alijuaje?
Unajua si mbali na kwenye anakaa.
Oh, okay.
Si mbali, ni tauni tu, ni venye iko kubwa.
Ni area moja. Mm.
Sasa akakunja.
Mm.
Ile alikunja akaanza sasa kunirarulia mpaka nguo, anachoma, anachukua chakula anamwaga. Sasa vile watu wa huko kwa works,
Anamwaganga ndio msikule ama?
ndio tusikule. Watoto wanalala njaa.
Na saa hiyo ni yeye amenunua.
Si amenunua, aliacha kununua chakula. Alikuwa ananunua saa ile anataka. Akaanza kumwaga. Sasa vile watu wa huko kwa works walisikia anamwaga chakula na venye anafanya, na mpaka watoto wanaeleza, juu hata wakikuja hapo wanaweza eleza venye kulikuwa.
Mm.
Sasa vile hao watu wa kwa works walisikia, wakamfukuza huko. Alifukuzwa na watu wa huko.
Akaambiwa asikanyange huko.
Hao wanakaa huko
Waliona venye anakufanyia mambo imezidi. Mhm.
Wakamwambia asikanyange huko tena.
Mm.
Sasa vile alifukuzwa, si kwenda sasa akaenda kumaliza wiki moja, kuchukua vitu zake akaenda. Kumaliza wiki moja, mi nikatoka wazimu. Nikatoka wazimu.
Kwa nini? Ni stress.
Mi sikujua. Sikujua mimi, sikujua ni stress ama ni nini, nikatoka wazimu.
Mm.
Yaani vile nilitoka wazimu, hao watu wakaenda hao watu tu wa huko kwa works wakaenda wakaripoti kwa chief. Then kuripoti kwa chief hiyo siku, kesho yake ndio nilipelekwa hospitali. Mimi hata siku walikuwa tu huko, walikuwa wanashughulikiwa na wao watu wa ploti hiyo nilikuwa nakaa huko kwa works.
Watoto walikuwa wapi? Mhm.
Sasa mimi nikapelekwa hospitali, nikadungwa huko General ya Embu, nikadungwa sindano, nikapewa madawa, then nikarudishwa huko kwa nyumba.
Wapi? Embu. Mhm.
Hao watu wa works wakaanza kunishughulikia, kukasemekana sasa simu ikapigwa huku nyumbani. Wakaambiwa nimetoka wazimu na nimepelekwa hospitali na nimerudishwa huko kwa nyumba. Sasa wakaambiwa wanikujie juu siko mahali pazuri.
Huko kwa shosho sasa ndio walipigiwa.
Mama yangu sasa alipigiwa simu wakaambiwa wanikujie.
Mm.
Sasa wakatoa pesa, sistangu ule huyo sasa akanikujia.
Huyo mwenye alikuwa anakaa huko Embu
Akakuja akanichukua. Then sasa akanileta huku nyumbani na watoto wangu.
na watoto wako. Mhm.
Sasa kukaa, nikakaa hiyo Disemba yote, juu ilikuwanga Disemba tarehe 7 mwaka uliopita.
Mm.
Last year but one.
Mm. Hiyo ni 20, sahii tuko 2022, so ilikuwa 2020.
Nikaru 2020.
Mhm.
Sasa hiyo Disemba tarehe 7 nikakaa hiyo yote Disemba ikaisha. Then January nikarudi huko Embu ndio watoto waende shule.
Ukawaacha ama wanaenda nao?
Nikaenda na wao. Nikaenda na wao, walikuwa wanasomea Kamiu.
Okay. Oh, walikuwa washaanza shule ukiwa huko?
Aya. Walikuwa wameanza shule.
So saa ile umekujua shule imefungwa?
Haikuwa imefungwa.
Ama ulikuwa unataka waanzie huko?
Sasa hiyo venye nilikunjiwa, unajua nilikunjiwa ilikuwanga Disemba.
Mm. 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 Shule zimefungwa.
Ilikuwanga Disemba.
Mm.
Sasa nilikunjiwa nikaletwa huku nyumbani.
Mm.
Then vile nililetwa huku nyumbani, mama yangu alikuwa anataka watoto nikae huku kabisa, nitafute nikiwa huku.
Mm. Mm. Na wewe hutaki.
Sasa unajua sasa nilikuwa naona huku hakuna vibarua, lakini kule najulikana na kuna vibarua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi Januari tarehe 1 nikarudi, tarehe 2 hapo nikarudi.
Mm.
Sasa vile nilirudi huko, juu hata vitu zangu zilikuwanga huko kwa nyumba bado.
Mm.
Sasa kurudi huko nikakaa, hiyo mwaka yote nikakaa huko. Baba yao ananiona na ashughulikangi hakuwa anashughulika na watoto.
Baba ya watoto. Mm.
Hakuwa hata akiwaona anawasalimia tu, lakini kitu kama chakula hawezi wapea. Nikakaa huko nikitafutia watoto wangu. Sasa ikiwa Disemba hii, this Disemba hiyo ya 2021
Mm.
tarehe 7 tena ndio niligonjeka.
Mm. Mhm.
Then nikasikia sisikii vizuri. Yaani nikasikia nimezidiwa kabisa.
Mm.
Nikaona sasa wacha nikuje huku nyumbani.
Mm.
Nikapigia mama yangu wakaniambia nirudi huku nyumbani. Juu sasa huko hata sina mtu wa kunisaidia. Sasa nikarudi huku nyumbani. Kurudi huku nyumbani hiyo Disemba yote nikakula sikukuu vizuri. Sasa Januari hapo ndio nilianza sasa kukaa kama napiga nduru. Na napiga nduru usiku, naona watu wananikujia. Sasa kukaa sasa nikatoka wazimu tena.
Mhm.
Kutoka wazimu nikapelekwa huko Mbukoni.
Dispensary fulani huko nyumbani.
Dispensary huko.
Mhm.
Nikapelekwa huko, nikapewa dawa.
Mm.
Kupewa dawa sasa ndio nirudi huku nyumbani, nikarudishwa huku nyumbani. Kurudishwa huku nyumbani tena nikapelekwa huko Njeno. Nikatoka wazimu tena, then nikapelekwa huko Njeno.
Watoto wanakaa na mama yako na wanaendelea na shule?
Saa hii hawaendelei na shule juu sasa unaona
Kumeharibika na huko kibarua.
mpaka pesa sina pesa, sikuwa nimejishikia mahali, alafu nilikuwanga mgonjwa serious.
Mm. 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 So ukapelekwa general?
Nikapelekwa Njeno nikalazwa huko miezi 2. Sasa nilitoka huko hata sijamaliza hata wiki 3. Hii ndio wiki ya 3 tangu nitoke mpaka saa hii.
Mhm. So Wanja, tuliacha uko na watoto wawili. Mtoto na uko na watoto watatu.
Saa hii niko na watoto watatu.
So mtoto watatu ulipata mwaka gani?
Nilimpata 2017 mwezi wa 10.
Mhm.
Sasa mimi vile nilipata hiyo mimba ya huyo mtoto
Ulikuwa ni ile wakati ulikuwa bado kwa works kabla?
nilikuanga kwa works.
Mhm.
Sasa vile nilipata, nilijua niko na hiyo mimba ya huyo mtoto,
Mm.
baba yake na ameanza hiyo madharau.
Mm.
Mimi nilienda nikatafuta kazi ya kulisha mbuzi huko huko tu.
Wapi? Huko tu Embu. Mm.
Sasa nikaanza kulisha mbuzi. Nilikuwa napata pesa yangu, nilikuwa napata 300 per day.
Mm.
Haya nilikuwa naweza kulisha hao watoto na kulipa nyumba.
Kulipa nyumba. Mm.
Then sasa vile nilikaa nikafika, wanasoma bado.
Saa hiyo bado wanasoma wala wawili. Mm.
Ikafika mahali sasa nikazidiwa sasa, unajua sasa ikifika miezi 7 8 hapo huwezi kufanya kazi.
Mm.
Sasa akaanza madharau mpaka ya kunitandika nikiwa na hiyo mimba.
Ukiwa na mimba anakuchapa.
Alirudi sasa akaanza kunitandika na hiyo mimba.
Mm.
Sasa mimi si nikatoka huko kwa accident, then nikaenda nyumbani.
Mm.
Sasa kuenda nyumbani nikakaa huko nyumbani hiyo mwezi ya 9. Then sasa ndio mtoto nikapatia huko nyumbani.
Mm.
Kupata mtoto huko nyumbani huku
Nyumbani wapi? Kwa shosho.
kwa shosho sasa huku Chuka.
Mm. Mm.
Kupata mtoto sasa ndio kesho yake nikapelekwa hospitali. Nikapelekwa hospitali
Kwa hivyo ulizaa nyumbani, nyumbani kwa nyumba, sio hospitali.
nyumbani kwa nyumba.
Juu sasa kutafuta gari sasa, si unajua hata ni shinda, pesa hakuna.
Hii ni pesa.
Sasa usiku nikapata mtoto.
Nani alikusaidia?
Ni mama yangu tu na neighbor mwingine hapo. Nikapata mtoto vizuri.
Vizuri.
Sasa kesho yake nikapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali huko Mbukoni. Sasa ndio nilipimiwa, nikapimiwa nikaambiwa mimi ni mgonjwa. Nikiwa na huyo mtoto.
Ukaambiwa
Nikaambiwa mimi ni mgonjwa.
uko na ugonjwa gani?
Nikaambiwa niko na virus. Then sasa ndio
Uko na HIV virus.
ndio sasa nikaambiwa venye nitaangalia mtoto. Then sasa vile nilienda huko Embu, nilikuja huku nyumbani tena nikakaa, huyo baba yake sasa akanitumia pesa nikarudi Embu tena.
Umeshapata huyu mtoto akakutumia pesa.
Nimepata mtoto na nimepelekwa huko Mbukoni, then nimepimwa nikapatikana niko na virus, then nikapigiwa simu sasa na huyo baba yake akaniambia nirudi huko.
Mtoto sasa hiyo ako sawa?
Sasa mtoto wangu amepimiwa bado.
Okay. So ukaendelea tu kumnyonyesha?
Sasa mimi nikaendelea tu kumnyonyesha.
Hawakupimia mtoto na wamekupimia?
Hawakupimia mtoto. Sasa nikarudi huko. Sasa vile nilirudi huko nikaendelea tu na kunyonyesha mtoto wangu. Then sasa alikuwa nikiwa na huyo mtoto na ni mdogo bado anatutoa nje. Akaanza kututoanga mpaka nje. Nilikaa huko nikaona sasa
Saa hiyo umeenda kwake umemwambia uko na virus? Ni yeye, kwa sababu yeye ndiye amekupea virus.
unajua alikuwa ananiambia
Si ni yeye alikupea virus?
mimi siku anajua.
Anajua yeye?
Juu alikuwa ananiambia, alikuwa anakaa akiniambia mimi hata nikipatwa na ugonjwa si mimi sijalingi.
Hata kabla umwambie alikuwa anajua?
Sasa alikuwa anakaa akiniambia hivyo, lakini mimi sikuwa najua ananiambia hivyo kwa nini. Unajua maybe alienda akapimwa akapatikana ako nayo akanyamaza. Sasa
Lakini wewe wakati ulirudi hukumwambia nimeambiwa.
sikumwambia nimeambiwa, nilinyamaza tu na nikanyamaza tu na stress zangu then sasa mimi nikaenda.
Ulinyamaza tu. Na kwa ni nini ilikuwa inakufanya urudi?
Mimi sikuwa najua mimi
Kwa sababu yaani nasema ulikuwa unaenda anakufanyia madharau, unarudi tena, tena mumerudiana, hajabadilika. Ni nini ilikuwa inafanya unaendelea kurudi kwake?
Sasa unajua sasa huko nyumbani venye shinda iko, nilikuwa naona sasa kuenda nikae hapo nyumbani sijisaidii.
Unaona afadhali hata urudi kwake.
Afadhali nirudi huko.
Kwake, usukume usukume.
Saa ile maybe Mungu atamgeuza. Aanze kununulia watoto chakula. Unajua akinunua chakula ni hivyo.
Ni hivyo, hakuna kitu ingine.
Sasa mimi nikaendelea tu kukaa na yeye, lakini sasa ikafika mahali nikaona hatuelewani kabisa. Sasa ndio nikakodisha nyumba sasa. Ndio nikakodisha nyumba sasa, nikakaa kivyangu sasa na watoto wangu.
Unafanya vibarua bado?
Sasa nikaanza kufanya vibarua na watoto wangu. Nikaanza kukaa na wao tu. Lakini hiyo ugonjwa unajua sasa sikuwa nakunywa dawa. Ikaendelea tu kunizindia, ikaendelea tu kunizindia.
Wakati uliambiwa pale kwa ile dispensary uko na hiyo ugonjwa, hawakukupea dawa?
Hakuna dawa walinipea.
Walikuambia tu?
Waliniambia nilipimwa tu nikapatikana mimi ni mgonjwa. Then wakaniambia ati huko Embu ndio nafaa kuchukua dawa. Niende nianzie huko.
Oh, juu ulisema unakaanga huko. So wewe ukaenda hukuchukua.
Nikaenda sikuchukua.
Kwa nini? Ulipuuza?
Unajua sikuwa naamini mimi.
Ni ukweli mtu aminingi mara ya kwanza.
Sikuwa naamini. Nikapatwa na stress sana juu sikuwa na expect hivyo. Mimi nikaendelea.
Ulikuwa na stress saa hiyo.
Sasa mimi nikaendelea tu kukaa na watoto wangu. Sasa vile nilikunja huku ndio sasa vile niligonjeka nikapelekwa huko hospitali, nikalazwa huko. Sasa vile nilipelekwa huko
Haya sasa huko unachukua dawa. Ulikuwa huamini, ulikuwa na stress.
Sikuwa naamini mimi. Sasa mimi vile nilikaa huko nikiwezowezo, nasikia sisikii hata kufanya kazi, kuumwa na kichwa, nakaa nikiumwa na kichwa ya huko. Nikaanza kukonda, nilikuwanga mnono sana. Nikaanza kuisha mpaka watu wanashindwa ni nini. Sasa mimi vile hata niliambiwa nikapima.
Na mtoto anaendeleaje?
Anaendelea tu vizuri. Mimi nilikuwa naona anaendelea vizuri.
Na hao wengine?
Juu hata mwili alikuwa sawa. Lakini hao wengine sasa
Lakini hao wengine wako sawa.
vile
Walipimiwa?
vile tulikunja huku walipimiwa.
Oh.
Juu vile nilipelekwa huko hospitali, nikalazwa huko, aka katoto kandogo kaliachwa kakagonjeka. Vile kaligonjeka sasa ndio kalipelekwa huko Mbukoni, kakaenda kakapimiwa. Kasemekana kapimiwa juu mimi nilipimiwa nikapatikana niko na virus. Sasa kakipimiwa kakapatikana kako nayo, then hao wengine wakaitishwa. Kukasemekana hata wao wapelekwe. Sasa vile walipelekwa ndio walipimwa wakapatikana hao hawana, aka ndiko kako nayo. Sasa hivyo.
So wakati ulikuwa kule Embu, wakati ulizidiwa ukiwa kwa wax, ulirudi aje huko nyumbani? Ama
Vile nilianza
ulianza kuzidiwa?
unajua nilikaa huko kwa waksi na nikarudi nikatoka huko.
Ulitoka huko tena?
Nirudi nikatoka huko. Vile ni sasa niliona sasa nimeanza kupata tuvibarua tuzuri, yani napata pesa.
Ukaenda Wakati ulianza kukunywa dawa, ulianza kuendea Embu?
Sikuanza kuendea Embu. Nikiwa Embu sikuwa naendea dawa. Dawa nilianzishwa huku. Huku Mbukoni,
Wakati umerudi huku kwa shosho.
Sasa huko Embu sikuwa naendea dawa. Sikuwa nimeanzia kliniki.
Oh, sasa wakati uliona umeanza vibarubaru ukatoka kwa wax ukahamia mahali pengine.
Nikatoka kwa aksi nikahamia nyumba iko na stima. Sasa nikaanza kukaa huko, then sasa nikazindiwa kabisa.
Tena.
Nikawa sasa hata watoto wanakosa kitu ya kukula. Saa ingine wanaletewa na watu. Nikazindiwa kabisa. Then sasa ndio TV nilikuanga nayo nikachukua nikauza. Sasa nikiuza ndio nikapata fare ya kukuja huku.
Ndio ukarudi huku mpaka saa hii sasa.
Nikauza mpaka saa hii.
So saa hii watoto wako wanasoma?
Saa hii hawasomi.
Mlikuja lini?
Tulikujanga last in December. Tulikujanga December, hii December.
Hii December imeisha. Kwa hivyo saa hii tuko April. Kwa hivyo wamekaa miezi 3, miezi karibu 4. So hawajakuwa wakienda shule, sasa ndio wanafaa waingie.
Hawakuwa wanaenda shule.
Waliachia wakiwa?
Mmoja alikuwa PP2, huyo mwingine alikuwanga PP1.
Oh, mmoja alikuwa PP1, mwingine PP2, aka kadogo akakuwa kameingia.
Akakuwa kameingia shule juu akakuwa kamefikisha miaka.
Lakini saa hii kamefikisha.
Saa hii kako na 4 years.
So huku nyumbani unafanya nini?
Huku mimi sifanyi kitu, sifanyi kazi yoyote juu sasa nilikuja nikiwa mgonjwa, nikazindiwa huku. Sasa hata kutoka hospitali si nimetoka juzi kama wiki 2 zilizopita.
Ulikuwa umelazwa?
Nilikuwa nimelazwa huko.
Lakini saa hii unajisikia aje?
Saa hii niko sawa lakini si sawa kabisa. Juu sina nguvu.
Unasikia uko wiki lakini haumwi. Na dawa unakunywa vizuri. Na watoto wataenda shule?
Sasa wataenda shule sababu ya Mungu juu mimi sina chochote saa hizi, hakuna kitu nimejishikia.
Baba yao amewahi watafuta? Amewahi kupigia simu?
Hajawahi, hata hajawahi piga simu mpaka hata ya mama.
Anajua huku kwenu? Kwa shosho?
Anajua huku lakini hajawahi.
Hajawahi shughulika. So mpango wako shule ikifunguliwa ni gani? Na watoto wako watatu wote?
Sasa mimi sina mpango yoyote, hata hakuna kitu na plan juu sasa mimi hapo niko sasa sina chochote, hakuna kitu niko nayo.
Hata huna nguvu ya kufanya vibarua.
Hata sina nguvu ya kufanya vibarua na ngonja. Sasa sijui, hata sijui itakuwa aje mimi.
Na ungependa watoto wako wasome?
Sana.
Unajua masomo ni ya muhimu.
Juu huko ndilikuwa walikuwa nasoma. Hata isipokuwa ni kurundia rundia juu ya kutuna, mara niko huku mara niko huko.
Ni vile unagonjeka mara uko huku mara uko huku.
Sasa wanakaa wakirundia.
Mara ya mwisho wakiwa shule walikuwa class, walikuwa PP1 na PP2.
Na PP2.
So hata itabidi warudie tena
Watarundia tena sasa hii mwaka ndio huyo mmoja angeenda 1, huyo mwingine aende grade 1.
grade 1. Na mmoja ni wa 2013, mwingine ni wa 2014. Kwa hivyo bado wamechelewa kidogo shule.
Wamechelewa.
Bwanako angeona hii video ungependa kumwambia nini? Aliye baba ya watoto wako ungependa kumwambia, ungependa ajue nini?
Mi hata Mimi hata hakuna venye naweza mwambia tu ni, lakini hapo niko mimi siwezi rudiana na yeye mimi. Hiyo yote amenifanya, nilisema Mungu atanilipishia. Nikasema tu acha nikae na watoto wangu na hiyo shinda tu.
Sasa hata hujui mwanzo ni wapi, mwelekeo ni wapi. Uko tu kwa shosho yako na mama yako bado wako kwa mama yake. Yaani mnaishi na mama yako kwa shosho yako.
Tunaishi na mama
Mama yako venye
yangu.
hajaolewa, venye alitoka na wale watoto wawili ni hivyo.
Ni hivyo.
Na wewe ungependa ni nini ungependa kwa maisha yako? Ni nini unasikia ungependa ikue, ungependa maisha yako ikue aje sahi? Una wish Mungu akikubariki aje ndio ukae vizuri ulee watoto wako. Kwa sababu mapenzi yetu ni uishi miaka mingi, ulee watoto wako, uendelee kufuatilia kukunywa dawa venye daktari amesema, zikiisha unaendea zingine, nguvu irudi, uweze kulea watoto wako, si ndio? Ungependa aje sasa, wish yako ni nini, ni gani? Ndio hata mtu mwenye anatazama hapa ajue unaweza saidiwa aje. Kwa sababu unajua labda baada ya hii video huwezi jua Mungu amepanga nini.
Ni ukweli.
Mungu anaweza tuma, anaweza fungua njia zake na venye mambo ibadilike.
Mimi naweza penda tu watoto wangu waende shule. Maybe nikapata kabiashara kadogo kadogo mimi naweza fanya. Kitu kama hiyo.
So ungependa kufanya biashara?
Biashara nilikuwa juu hata hiyo wakati nilikuwa na nguvu sana kidogo. Hata nilikuwa wakati siendi kufua, naenda tu huko kwa soko na nanunua nyanya ama matunda, nasunguza huko town kwa magari tu. Na nilikuwa napata kitu yangu, watoto hawakuwa wanalala njaa na hawakuwa wanakosa pesa ya shule.
Kwa hivyo ungependa Mungu akubariki na biashara, akurudishie nguvu, biashara ndio ulee watoto wako na wasome. Na unaamini Mungu atatenda?
Ni ukweli.
Unajua Mungu ni wa maajabu.
Ni ukweli.
Labda baada ya hii video maisha yako haitakuwa the same tena Wanja. Si ndio? Tuweke Mungu mbele. Na yote inawezekana.
Ni ukweli.
Si ndio? Mbele ya Mungu kuna kitu haiwezekani kweli? Hakuna. So mi najua mbora uko hapa na uko hai na unakunywa dawa zako vizuri, utakuwa na nguvu na watoto wako watasoma.
Ni ukweli.
So tumeshukuru sana. Kuna kitu ingine ungependa kusema kabla tumalize show?
Mimi sioni kitu ingine, labda sasa mwenye ataguzwa na Mungu atafanya tu kulingana na venye tu Mungu atamsaidia.
Ungependa kusaidiwa aje? Akusaidie aje mtu?
Mimi tu ni watu tu watoto wangu waende shule.
Na upate kitu ya kufanya.
Na nipate kitu ya kufanya.
Hata kazi unaweza fanya ama ungependa tu biashara?
Hata kazi naweza fanya.
Na sasa lakini mahali watoto wako wako ni mahali huwezi waacha ama wanaweza?
Ni mahali siwezi waacha juu sasa mimi unajua sasa siwezi pea mama yangu mzigo na ako na mzigo ingine hapo, kuna watoto wako shule. Na yeye ndiye anatafutia.
Na yeye pia hana kazi.
Na yeye pia hana kazi. Sasa inabidi tu nibebane na watoto wangu, ndio maana unaonanga siwaachangi huku. Na nikitaka kwenda napambana na wao, kikula shinda tunakula na wao.
Ni kweli na ni wako na Mungu atakuonekania, Mungu ataona bidii yako.
Ni kweli.
Sasa wewe uko na simu?
Mimi sina simu. Kwa saa hii sina simu.
Sasa.
Nilikuanga na simu lakini ilianguka kwa choo wakati niligonjeka.
Sasa mtu akitaka kukufikia atakufikia aje? Atapitia kwangu, si ndio? Sasa guys, as you've heard Wanja's story, it's such a touching story. Wanja wishes her kids are in school just like any other kid, because actually the age mates of her kids are already in school and her kids are not yet even in grade 1. Na wish yake kama vile umesikia amesema, ukisikiza story yake vizuri, wish ya Wanja ni apate kitu ya kufanya, apate mapato, apate njia anaweza lea watoto wake vizuri.
Wakuwe kama watoto wengine, wasipitie shida zile alipitia. Angependa watoto wake wasome na hana uwezo. We uko na message gani kwa Wanja? Na now that Wanja hana simu, ningeomba mtu yeyote angependa kufikia Wanja, anaweza nifikia through ile namba iko hapa kwa screen ina run. Unaweza ni text, unaweza ni call, alafu nihakikishe nimekuconnect na Wanja. And then hata I hope by the time unapiga na una connect, tutakuwa tumetafuta jenye tunaweza mtafutia simu apate line yake, ndiye mtu yote angependa kuongea naye aongee naye directly. But meanwhile aongee naye directly. But meanwhile, wacha unaweza nipigia through hii namba iko hapa. Alafu pia kama uko hapo na ungependa kushare story yako na sisi, unaweza bado nipigia kwa hiyo tu namba iko hapa kwa screen. Unaweza nipigia, unaweza ni text. Hiyo yote. Pia kuna Instagram, unaweza nifikia kwa Instagram yangu bado iko hapa kwa screen. Unaweza nifikia bado kwa email na tutaweza kuwasiliana. In case uko na story yako ungependa kushare, just call me, text me, DM me, email me, hiyo yote na tutaweza kuongea na wewe directly. Yeah, so ni hayo kwa sasa. Wanja ameshare story yake, umesikia. So ile tunaomba sasa ni Mungu atende mema kwake. So until next time, it's bye bye from